Haya maono kwa sababu yamejaa kwangu, yanatakiwa yatoke yakahudumie. Angalau kuna mfanya biashara hapa. Ni wewe mfanya biashara na mfanya biashara ndio. Kuna mwanaume mfanya biashara humu? Njoo kaka. Mfanya biashara. Sogea. Sasa mnanisikiliza wote, nisikilizeni. Hawa wanahitaji maisha yao yabadilike. Lakini wao peke yao hata wakiomba namna gani mpaka wakaruke pale juu, hicho kitu hakiwezi kuwa mpaka waje Mispa wapate funguo, watembee na zile funguo, wakiswitch namna hii mambo yaweze kujipa, hata kwako yakajipe kuanzia tarehe ya leo. Sasa mimi sina kingine, nilicho nacho ni upako wa Mungu. Natakachokuwa naachilia kwao manake ni upako wa Mungu, si wa kwangu. Cha kwangu kitabaki kuwa kwangu. Lakini pia katika maisha yangu na kutegemea wewe, utakachokileta nifanyie kazi ya madhabahu, nile, nifurahi, mke wangu apendeze, watoto wangu wapendeze kwa sababu ya sadaka yangu. Sasa isifikie mahali ukasema nampelekea ule mtumishi, utafanya makosa kwamba napeleka pale kwa sababu ni amri takatifu ya Mungu kwamba nipeleke pale sadaka hii nipate baraka na ule mtumishi apate baraka asiwe ombaomba. Kwa sababu ni kweli kwamba labda nikilikuta kule sokoni, nimefika pale kuna vitu tunanunua na mke wangu, alafu nikaanza kusema mama naomba kidogo niwekee na hii kabichi, mama naomba niwekee na hii. Ukinisikiliza utaona mtumishi amepungukiwa au ana wivu. Watumishi wa namna kama amebarikiwa anaenda kuomba vitu vya watu kule sokoni, analazimisha watu wamwekee, maana yake hataki kuona maendeleo ya watu wengine. Lakini naenda kwa mshirika nanunua, unasikia mshirika anasema, mtumishi anataka kupeana, naambia hapana, hii ni biashara, kwanza nikuongezee hela wewe. Lakini akija ndani ya madhabahu atoe kabisa mpaka na hereni za dhahabu atoe, aache hapo, haina shida, maana ameleta madhabahu. Sasa nyie nyosheni mkono hivi kwangu, ndio. Nafikiri wewe una mahitaji yako, una mahitaji yako ambao unataka Mungu akujibu hitaji ambalo unalijua mwenyewe katika moyo wako. Pia huyo ana hitaji lake anatakiwa kujibiwa, na huyo ana hitaji lake lako unaanza kujibiwa. Sasa nikifanya namna hii mkono wangu, manake saa ya Mungu imefika kwako kukujibu. Na sihitaji kuongea maneno mengi, utaona nguvu ya Mungu, kwa sababu hiyo nguvu ndio inafanya kazi katika maisha yako, ndio inafanya kazi katika maisha. Kwa hiyo nilichowagawia sasa sio cha kwangu, bali ile nguvu ambayo niliiomba jana inatakiwa itoke sasa. Hebu kama mfanyabiashara hapa, nyanyuka mara moja uje nao ushare namna hii. Sogea baba hapa kwangu. Nyanyua tena mikono. Kata hizo kamba, kata hiyo kamba ya mauti, kata hiyo kamba kwa jina la Yesu Kristo. Leta kanga mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio kinachokuzuia usiwe tajiri, na kikata, na kata hiyo kamba, na kata hiyo kamba. Kinachozuia usifanikiwe, na haribu hiyo kamba ya kimila, na haribu kwenye ulimwengu wa roho, na haribu kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Hiyo kamba naikata, hiyo kamba naikata, hiyo kamba naikata. Kwa hiyo nasimama tena namna hiyo. Sogeeni hapa. Hebu nyanyua huyu. Huyu hapa naona, ngoja. Nyanyua, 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 nyanyua. Wewe mtu ambaye umezuia kitu fulani ambacho anakitaka katika maisha yake. Wewe mtu, na kuvunja na haribu kwa jina la Yesu, na ya huo utawala wa kipepo, huo utawala mjini, kwa jina la Yesu, na kata kamba zao na kutenga nao kwa jina la Yesu. Free. Nyanyue huyu, lete huyu pia tena tumalizane naye huyu. Fungeni hiyo kanga vizuri. Ngoja nimalizane naye.
Fanya mikono yako hivi hivi juu. Angalia juu, fanya mikono yako juu. Namna hii. Angalia mikono yako. Ndio. Sema Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu anishukie na niachiliwe kwenye hii kamba ya kimila inayotesa maisha yangu, sababu ukoo wa mama yangu. Hizi roho zilianzia kwa mama yangu zikaja kwangu, leo nazikataa kwa jina la Yesu. Kwa jina, nyosha mkono, sema wewe roho ya mzimu unayemtesa huyu dada, anashindwa kufanikisha mambo yake, tunakulipa damu ya Yesu, tunakulipa damu ya Yesu, tunakulipa damu ya Yesu kwa jina la Yesu na kuvika moto. Achia mkono, achia mkono, kaa kwenye, achia mkono, achia mkono, ndo anatoa hivyo vitu hivyo hivyo, usishike mikono eh. Hivyo hivyo anavyoenda ndivyo hivyo vitu vinatoka. Ndio, angalia asije akaanguka kwenye kiti. Ndio, ehe, ndio, ndio, ndio anapangua, ndio anapangua. Angalia asianguke vibaya, ndio anapangua. Angalia kiti takivunja, angalia. Nyanyua tena, bado hajamaliza. Nyanyua juu, piga kelele, umwachie. Achieni hiyo mikono. Ah, pangua hivyo vitu vilivyokuwa ndani, pangua. Achia mkono baba, mwachie, ndio anapangua, anapangua mwenyewe, anapangua peke yake, ndio anapangua. Angalia asikuumize. Wahakikisha tu asije huko. Tapangua. Haya, kama umemaliza mwachie. Mwachie awe huru sasa. Sogeeni hapa nyinyi hivi hapa. Hapa kabisa ndio. Wafanya.